Huku wakiwa wamevalia vazi lao la kitamaduni la jamii ya Masai na kuzungukwa na ng'ombe. Nyota wapya wa Tanzania katika mtandao wa TikTok ambao ni ndugu Kili na Neema Paul wanajiandaa kurekodi video yao hivi karibuni. Simu ya smartphone inawekwa kwenye tripod mita chache mbali kutoka kwenye nyumba yao iliyopo katika kijiji kidogo cha Mindu, mashariki mwa jimbo la Pwani. Mji uliopo jirani ni Lugoba, uko umbali wa saa moja kwa mwendo wa miguu. Kutokana na ukosefu wa umeme kijijini, Kili hulazimika kutembelea mjini ili kuchaji simu yake. Wanajipanga vyema mbele ya kamera. Kili mwenye umri wa miaka 26 anasimama nyuma kidogo ya dada yake Neema mwenye umri wa miaka 23. Mara muziki unapiga. Ndugu hawa hugeuza midomo yao kuwa sawa kabisa na ile inaonekana katika baadhi ya nyimbo na densi maarufu za Bollywood. Kwa kipindi cha miezi michache iliyopita, video za uimbaji wao wa nyimbo za Kihindi kwa namna iliyo sawa kabisa na waimbaji halisi zimekuwa zikisambaa sana kote nchini India na kuibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Video yao maarufu iliyochezwa na Ratan Lambian kutoka filamu ya mwaka huu ya Bollywood Shershaah ilitazamwa na watu zaidi ya milioni 1 katika kipindi cha siku chache. Wachezaji filamu wakuu Kiara Advani na Sidharth Malhotra walisambaza kwenye mtandao. Mwimbaji asilia wa wimbo huo Jubin Nautiyal aliwashtukiza ndugu hao kwa video hiyo wakati waliposhiriki katika mahojiano katika moja ya vituo vya redio vya India. Kila mtu anawafahamu nyinyi nchini India. Nautiyal aliwaambia, nyie watu ni maarufu sana. Jambo la kushangaza ni kwamba kutangaza kutoka Mindu Tulieni ambako wengi wa wanakijiji hawana simu za smartphones, Kili na Neema hawakuwahi kufikiria kuwa video zao zitawafikia mamilioni ya watu nchini India na maeneo mengine ya dunia. Mwanzoni ilikuwa tu ni kujifurahisha. Hatukudhani tutajulikana sana, anasema Kili. Kwa hiyo nilipoanza kuona kiasi cha watazamaji wa video na maoni kutoka kwa watu nchini India, nilishtuka. Haikuniingia akilini, nilishangaa. Kutengeneza video hizo kulitokana na mapenzi yao kwa filamu za Bollywood ambazo Kili alizitizama kwa mara ya kwanza wakati alipokwenda kusoma katika mji mkuu Dodoma. Ingawa hakujua lugha ya Kihindi, yeye na dada yake wamejifunza kuimba kwa Kihindi. Tangu nilipokuwa mdogo nimekuwa nikitizama filamu za Bollywood katika majumba ya sinema nchini Tanzania. Na nilizipenda nyimbo pamoja na filamu. Wakati unapopenda kitu inakuwa rahisi kujifunza, anasema Kili. Hunichukua siku chache tu kujifunza maneno na wimbo. Huwa ninapata maana ya maneno ya wimbo kwa Kiingereza. Kwa hiyo ninaweza kuongeza hisia halisi, anasema. Hata kabla nielewe wimbo unamaanisha nini, huwa ninaupenda muziki. Awali alicheza video hizo peke yake, lakini baadaye akamshirikisha dada yake Neema ambaye pia ni mpenzi wa Bollywood. Wawili hao ambao awali walitumia siku zao kuchunga mifugo na kulima, sasa hutumia baadhi ya muda wao kufanya mahojiano kwa ajili ya vituo vikubwa vya television na radio vya India. Nyumbani pia wanajulikana kama nyota maarufu wa TikTok. Akaunti rasmi ya Kili ya TikTok sasa ina wafuasi milioni 1,800,000. Alifungua akaunti yake chini ya mwaka mmoja uliopita wakati aliposikia kutoka kwa rafiki yake kuhusu TikTok. Neema naye amefungua akaunti yake Instagram ambayo ina wafuasi karibu 65,000. Lakini huku taarifa ya mafanikio ya ndugu kwenye mitandao ya kijamii yameibua umaarufu wa kimataifa. Familia yao na wanakijiji hawaelewi kuhusu umaarufu wao mpya walioupata. Watu wengi hawana smartphones na hawajui kuhusu mitandao ya habari ya kijamii. Hata Neema haelewi mengi. Anafurahia tu nyimbo lakini hajui athari. Kili anasema.
Kila mtu alikuwa amechanganyikiwa wakati waandishi wa habari walipoanza kuja katika kijiji chetu na vifaa vya television. Mara ya kwanza familia ilishangaa ni kwa nini nilikuwa ninaimba na kudensi badala kuchunga ng'ombe. Sasa wameanza kuelewa kwamba ninafanya kitu fulani kizuri. Chanzo cha makala hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.